Sawa bwana, karibu sana. Ni wakati mwingine, wakati ambao unapata uchambuzi wa kisoka kutoka kitaa, na hapa tupo Lushoto, mahali ambapo unakutana na wadau kadha kadha akizungumzia mambo mbalimbali ya kimichezo. Lakini kubwa zaidi ambayo imeendelea katika weekend hii ni mitanange ama mtanange ambao umechezwa jana baina ya Simba dhidi ya Horoya, lakini leo Yanga anakwenda kukipiga dhidi ya US Monastir. Sasa nini ambacho kinajiri? Nikwambie tuendelea kubaki hapa kwa ajili ya kusikia wachambuzi mbalimbali wakizungumzia pia na wadau wa soka, mashabiki, wapenzi, lakini pia na wanachama wa kisoka zaidi kwa siku ya leo. Kila laheri, baki hapa. Upande wako kwa siku ya leo.
Ukweli mpira ni dakika 90.
Ndio.
Usiende na matokeo kiwanjani. Unaweza ukaenda matokeo yakawa tofauti na ulivyofikiria wewe. Lakini mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Una kushinda, una draw na kushindwa.
Na kushindwa.
Kwa hiyo lakini lengo ni kushinda.
Sasa kuna vitu vingi vinazungumziwa kwa jirani yako kama huyu jamaa ambavyo bwana kwanza nasikia bwana ile game jana mliloga.
Hamna kuroga hamna kuroga.
Hamjaroga nyie? Nyie ndio kumfunga kweli Horoya goli 7.
Bila shida.
Sasa pale nasikia kama kuna mmoja mchezaji anaonekana Bagamoyo kule anatembea bila nguo.
Sio kweli.
Sio kweli? Babu, wewe unakubaliana na jamaa anachokizungumza?
Ule mpira wale waliingia kwenye mfumo wa Simba.
Sio Simba alinunua game waliloga.
Kama ni kununua amewanunua wachezaji lakini hakumnunua mwamuzi. Mwamuzi alicheza fair. Hakuna goli ambalo lilikuwa na utata.
Ndio. Sawa, sasa tumalize hapa. Endapo babu wewe kama mwananchi leo Yanga akapoteza, utapokeaje matokeo hayo?
Ni matokeo ya mpira na lazima niyapokee.
Ndio.
Sina wasiwasi. Lakini uzuri na kikosi kizuri na kinatakiwa kiende robo finali.
Ndio.
Kwa hiyo mategemeo ni kupata ushindi. Hayo mengine yatokee, lakini namba moja ni ushindi.
Bili.
Sasa Bili ipi? Bili Nasi, Bill Gates au nani?
Naitwa Bili namba 1.
Namba 1.
Wa maskani.
Au sio? Bwana, Yanga anacheza na US Monastir na jana Simba aliweza kushinda 7-0. Kwa upande wako wewe kama mdau wa soka umelipokeaje swala la ushindi wa Simba, lakini unalionaje swala la mchezo wa Yanga dhidi ya Monastir kwa siku ya leo?
Mchezo wa Simba amejitahidi. Amevuka. Leo anatakiwa angalie nao wazee wanazama ulingoni. Mwarabu leo anakufa.
Una uhakika?
Lazima afe leo.
Unahisi kipi ambacho Yanga anaweza kufanya kuweza kumuua Mwarabu?
Vigezo vipo. Tuko nyumbani kwanza.
Unaposema hapo nyumbani unakuwa unanitia utata kwa sababu kumbuka kwamba Simba alifungwa pale na Raja Casablanca akiwa nyumbani kwa Mkapa. Je, wewe umeogopi Mwarabu ambaye Mwarabu huyo ndio alikuja kumuua Simba pale kwa Mkapa, lakini pia Mwarabu huyo amekuwa na tendency ya kuweza kupiga mara kwa mara?
Hapana.
Kwa nini?
Pale tuko nyumbani. Kwanza tulikuwa tunasafiri kwenda kule.
Ndio.
Kwa hiyo kule tumechoka. Hapa tuko nyumbani. Mapumziko tumepata kutosha. Kwa hiyo lazima mtu afe.
Haujawahi kuona mtu akipigwa akiwa ndani ya nyumba yake?
Anaweza akapigwa. Ukifanya kosa unaweza ukazibiwa, lakini sisi makosa hamna.
Makosa hamna?
Hamna, ni kazi kazi.
Brother, angalia wewe ndio una mji unatakiwa umpe mtu kigoda. Sasa leo hii mtu anakuja kukupa kigoda kwenye mji wako inakaaje?
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Haiwezekani.
Kabisa.
Lazima afe.
Kama Yanga anashinda, unahisi anaweza kushinda goli ngapi kwa siku ya leo?
Anaweza akashinda 3.
3. Kwani sio 8?
3. Zinatosha 3.
3 peke yake.
Shida ni pointi 3.
Muhimu. Bwana, basi mwambie yule ambaye anakutazama sasa hivi kupitia channel hii hapa chochote.
Kinyumbani.
Kinyumbani lakini.
Usiishe itashinda leo. Kuna mbui. Mbui oshe baadaye.
Amuze. Kwa sababu anasema na hinga kunuvia itika chingi mbambeza.
Chingi mbambeza. Viti kaleo vikaya.
Namna hiyo bwana, tunataka kusikia hapa salamu nzima za Kisambaa kutoka kwa Bili. Huyu ni Bili amezungumza hivyo, lakini yote katika yote bwana ni mtanange mzima wa Yanga dhidi ya US Monastir hapa saa 1 kamili za usiku. Kaa hapa. Tupo Lushoto na kubwa kabisa ni kwamba tumekutana na dereva hapa, anataka azungumzie habari nzima mtanange wa leo. Leo mpaka ndani ya gari tumetimba bwana. Na yote katika yote tunataka kujua kwamba Simba jana ameshinda. Leo ni Yanga. Bwana, mambo vipi?
Salama tu, habari ya sasa?
Habari ya sasa ni nzuri kabisa, maendeleo.
Salama, mimi naitwa Justice Mcharo.
Justice Mcharo, bwana wewe ni Simba Yanga? Kama ni Yanga damu damu sana. Yanga ni kijana njano. Ni kweli Yanga damu. Je, leo unaonaje mtanange wako wewe dhidi ya US Monastir?
Na wale wametuiga tu, lakini sisi siku 7 za wiki ni kawaida.
Kawaida yenu.
Leo lazima mtu anachezea 7 hivyo hivyo.
Siwe nane.
Hapana, hakuna wiki yenye siku 8.
Nzuri, ni timu ya nyumbani, lazima tuwapongeze. Wamecheza mpira mzuri, wameshinda magoli mengi, na sisi kama mashabiki wa Yanga tunawapongeza sana, ila na sisi leo tuna jambo letu, hatoki mtu pale.
Na huenda kuna mtu anakutazama sasa hivi kupitia channel hii, unamwambiaje kuanzia jina lako na wewe ni shabiki wa Yanga, je, nini ambacho unakiona kwenye mtanange wa jioni leo?
Kwa kweli leo Monastir watatueleza kule walitufungaje kule. Kule kwao walitufungaje goli mbili za haraka haraka, magoli ya vichwa yale ambayo tuyaelewi. Ni kama walituotea. Leo kwa kweli watatuambia vizuri. Hamna goli tatu zipo kabisa.
Sio nane uweze
Nane wale ni Waarabu, lazima tuwaheshimu. Ila wakiingia kwenye mfumo Wanakaa.
wanakaa.
Ila tatu zimo.
Na tumesikia papatu papatu kwamba Fiston Kalala Mayele na mmoja mchezaji na ni Dennis Nkane kwamba bado upo kwenye mtanange wa leo. Hii haiwezi kuleta madhara ndani ya kikosi cha Yanga.
Of course Mayele ni mchezaji wetu tegemeo, lakini sisi tuna kikosi kipana. Kuna mchezaji tumemsajili pale kutoka Zambia. Yuko vizuri sana, anaweza akakama nafasi yake vizuri kabisa. Tuna Aziz Ki wako pale, wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo Mayele tumesha prove kikosi cha Yanga bila Mayele anakuwa anaanziaga bench. Kuna Mzize yuko, anaweza akafanya kazi vizuri, tunakamaliza vizuri. Tuna timu kikosi kipana tunacho, wala hiyo haina tatizo kabisa.
Ukipewa nafasi kama mwananchi ukaambiwa ujaribu kumshauri kocha Nabi kupanga kikosi leo, ungeanza na nani na kuanza na nani?
Kwenye safu ipi sasa kwa sababu First 11.
Yaani first 11.
Kama kawaida kwa sababu Morrison naona amerudi, nadhani angechukua nafasi kidogo ya huyu Kisinda. Kisinda kwa sababu kuna sana anakuwa anazingua, hayuko serious na mechi. Ila wale wengine nadhani wabaki vile vile. Kipa kama kawaida Diarra akae pale, Nondo akae pale kwa ajili ya jamani warefu. Dickson Job kama kawaida, Juma Shabani achukue mbavu yake. Lomalisa walikuwa wanamtania Joyce Joyce, lakini sasa hivi anawavua nguo. Anamwaga maji kama Marcelo.
Na yule sio Joyce, yule ni Joe Lomalisa.
Anamwaga maji vibaya mno. Anaupiga mwingi mbaya.
Mtazamaji, baada ya kuweza kupita katika maeneo mbalimbali kwa hapa Lushoto siku ya leo, tunamaliza mtanangi wetu, tunamaliza ule ubishi wetu ambao mashabiki wanao, wadau wanao kwa siku ya leo. Lakini yote katika yote ni mtanangi wa Simba dhidi ya ni Horoya kwa siku ya jana na Yanga dhidi ya US Monastir kwa siku ya leo. Yote katika yote, kaa hapa uje kusubiria kile ambacho kinaendelea kujiri, utapata moja baada ya nyingine mpaka tamati. Mimi nikutakie wakati mwema na kila laheri kwako.